Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Leo tuna kitu nataka tuzungumze kidogo. Inawezekana kwa sasa maisha unayoyapitia ni kwamba mtu ambaye unampenda amekuwa mbali kabisa na maisha yako, anakuchukia, anakukataa, na hata kama ulazimishe kumtafuta, yale matokeo yake ni kwamba niache kwanza. Au muda mwingine anakuambia mbona msumbufu, mbona sio muelewa. Au muda mwingine anakuambia ishi maisha yako, kila mtu aishi maisha yake, hayo yalishapita, kwa nini unazidi kunisumbua? Inawezekana hizo kauli umekuwa ukizisikiliza kutoka kwa mpenzi wako, lakini umekuwa hauzielewi, na kwa sababu huzielewi, basi umekuwa ni mtu ambaye unang'ang'ania kumwomba msamaha, unang'ang'ania kumpigia simu na unang'ang'ania kumbembeleza. Na ikitokea kwamba hasikilizi hayo yote, basi umekuwa ni mtu ambaye unawatumia ndugu, jamaa, marafiki ili kila wakati wao wanapeleka taarifa. Hayo umeyafanya kwa muda mrefu sana, hayo umeyapitia, lakini hata kama umejaribu kuyafanya, hajawahi kuleta matokeo kwenye maisha yako. Hajawahi kumfanya mpenzi wako sasa atambue thamani yako. Haijawahi kumfanya yule mpenzi wako akusikilize na kuazima masikio yake na kusema yes my dear na kusikiliza. Ila badala yake amekuwa akikupuuza mbali na kubembeleza, amekuwa akikudhalilisha mbali na kumlilia, amekuwa akikutendea vitendo vya kinyama mbali na kujishusha kabisa. Lakini leo nataka tubadilishe mchezo. Kama kubembeleza, umebembeleza sana. Kama kulia, umelia sana ndani ya mahusiano. Kama kuchoka, umechoka vya kutosha. Na mimi hiyo inaniuma. Sasa ili ubadilishe mchezo, anza kufanya vile vile kinyume chake. Nikiwa na maana gani? Ulikuwa unabembeleza, sasa usibembeleze. Si ulikuwa unalia, sasa usimlilie mtu yeyote. Si ulikuwa ni mtu unatia huruma, sasa anza kuwa jasiri. Si ulikuwa unitegemezi, sasa anza kuishi maisha yako. Kihalisia kwa mwanzo unaweza uone ni ngumu, lakini kadri unavyofanya utazidi kuzoea, na kadri unavyozoea unaanza kuona kumbe mbona nilikuwa wapi? Mbona nilikuwa nakosa kitu cha thamani? Mbona maisha yangu sasa hivi yasingekuwa yanalia yanahangaika na mtu ambaye alikuwa atambue thamani yangu? Ili thamani yako ianze kutambulika, uanze kuwa mtu bora, uanze kusikilizwa, uanze kupewa nafasi, ni lazima utengeneze heshima yako, tengeneza hadhi yako. Na ili utengeneze hadhi yako ni kutengeneza ile disconnection, kutokuwa mzigo kwa mtu fulani, kutokuwa msumbufu kwa mtu fulani, kutokuwa kero kwa mtu fulani, kumsikiliza anachokihitaji, kwamba anakuhitaji uwe mbali, basi kwenda mbali kabisa, tena ikiwezekana umsahau na kusahau kabisa. Ni kupitia kukusahau au wewe kumsahau ndio utakuwa umetengeneza njia yako wewe ya kukumbukwa maisha yako yote. Hii ni kanuni ambayo nimecoach watu wengi, mamilioni na mamilioni ya watu hapa duniani wamepata matokeo mpaka leo wanafurahia mahusiano yao, mpaka leo wanaenjoy ndani ya mahusiano. Na wewe leo kanuni hii ya kuanza mara moja kupuuza kitu unachokipenda na ili chenyewe kianze kukuthamini ndo njia pekee itakufanya uzidi kufanikiwa na kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana. Nataka mfanikiwe, nataka mfike mbali, nataka maisha yako hata siku moja yasidharauliwe na mtu yeyote. Nataka hata siku moja asiwepo mtu yeyote wa kukuangalia kama mtu dhaifu, mnyonge na asiyejiweza na asiyefaa. Wewe una nguvu ndani yako, hakika unaweza, unafaa na ni wa thamani. Ndio maana alikupenda, ni wa thamani. Ndio maana alikubembeleza, ni wa thamani. Ndio maana alikutongoza, ni wa thamani. Ndio maana alikukubalia ukamtongoza akakuelewa. Usikubali kuendeshwa na mtu ambaye ye mwenyewe alikuona ni wa thamani akakuruhusu. Naitwa Johannes.
Nawapenda sana. See you on the next lesson.